Mwanamke, narudi tena kwa mwanamke. Mwanamke mzuri, mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye akili zake. Wakati anaachana na bwanake, wakati wanakosana na bwanake, haanzi kujiuzauza ovyo ovyo, ati amwonyeshe bwanake ndio akasirike. Wacha nikuambie kitu dada, wakati unajiuza mbele za macho ya bwanako, bwanako anakuona ulikuwa na huyu mwanaume jana, leo umekuwa na huyu mwanaume, juzi ulikuwa na yule babu, ushachukuliwa na mwingine hapo. Sasa hapo inampatia yule mwanaume kukata tamaa. Hata kama alikuwa baadaye atakukaribisha kwake tena, basi inamuweka akate tamaa kabisa kabisa. Nakumbuka wanaume ndio vitu. Mimi nitawaambia tena, wanaume ndio vitu. Wanaume ndio, wanawake wanapata vitu, lakini angalia vitu vyenye vinapatwa ni wanaume, wanawake hawajawahi kufikia hapo hicho kiwango. Kwa hivyo wewe ukijiuza, jiuze kwa faida yako mwenyewe. Jiuze, tukanisha uke kabisa. Tukanisha uke wako kabisa kila mahali. Lakini wakati unatukanisha uke hivyo, ujue ni wewe unajidharau. Mama mkubwa uko na watoto saba, unatukanisha uke. Unalala huku, unalala kule. Mwanamke mwenye hekima akishaachana na bwanake, huenda kimya kimya, aidha akae kwao ama atafute kibarua ajifanyie. Si kuanza kutafuta wanaume. Ukianza kutafuta wanaume, utathibitisha wazi wazi chenye kilikutoa kwa bwanako ni nini. Na wanaume, na nyinyi nawatahadharisha, ukiona mwanamke ati unamtongoza anaingia box ovyo ovyo, kula na achana na yeye. Manake huyu mahali alitoka. Kumbuka wakati mtu anaanzana na mwingine, anamzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wangu wanapendana. Kwa hivyo wewe usione kama kuna kitu utafanya pale. Ujue huyo tayari amekuja kukufukarisha, amekuja kukufanya fukara. Epuka sana mwanaume. Mwanamke, ukitaka uheshimiwe, ukiachana na bwanako, tafuta kazi, ufanye. Ufanye. Hakikisha yule mwanaume hajasikia ati uko na nani, uko na nani. Huenda hapo mbeleni yule bwanako kama ulimwacha sababu hana chochote, akaja akafanikiwa na akafikiria kukuregesha. Kwa hivyo mwanamke, hii ni kodi nawaambia. Ukiachana na bwanako, tafuta kazi uchakanyike. Uendelee. Hata pengine kama bwanako anaweza kutaka mrudiane, atakupata ukiwa unamwambia wakati tuliachana mume wangu nilitafuta hiki na hiki. Sio ati unapatikana pale ulikuwa ni pale pale. Na wewe mwanaume tuliyasema hiyo jana. Ng'ang'ana utafute, wasikie progress zako, wasikie success zako.